Kuna maimamu wanaitwa charahani, kuna maimamu wanaitwa butterfly, kuna maimamu wanaitwa jeti. Na watu wasema msikiti jeti bwana we, hapo tumeripua dakika 5 tu, yani tushamaliza tarawih dakika 5. Hao tena wamezidi tena, wanachukua juzuu moja baada ya nyingine, watatuua hawa. Yani watu wapumbavu kweli kweli. Kwenye mpira uwanja wa Taifa kasimama tem kibao, hakupata hata pa kukaa, kasimama simama hivi kwa vidole hivi anachuchumia hivi, lakini mpira uone uwanja wa Taifa nani anashinda? Eti kuja kusimama tu kwenye swala kashakuwa anaingia unafiki, yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafiki wao wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wanafiki wanaposimama kwenye swala huwa wanaswali kwa kuwaonyesha watu, hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yao vipande vipande tu, kidogo kidogo tu. Akawazungumza tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wanafiki ibada zao wanazozifanya, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfi, kuna miongoni mwa watu humwabudu Mwenyezi Mungu sehemu ya nchani, mwisho mwisho kabisa, yani sehemu mpaka awe na shida hivi ndo amkamate Mungu. Kidogo awe na matatizo, nasikia imamu, hebu njoo amgee 10,000, hebu ntilie fatha wazee wangu kidogo, alafu yeye anajikata hivi.